Hii hapa inaitwa Hot Chamber, unaitizama moja kwa moja saa hii hapa kutokea South Africa, ambapo tuko na jambo letu kutokea kwa Zari the Boss Lady pamoja na shemeji yetu anaitwa Shakib. Hapa katikati kumekuwa na story nyingi sana. By the way, pia kuna time imepita hapa, kumekuwa na maneno mengi pia, watu wakidai kwamba eti bro yetu Shakibu huenda kimemkuta kile ambacho kilimkuta jamaa ambaye tulimjua kama shemeji siku za hivi karibuni, na baadaye mwamba akawa kama amedisappear hivi, hatujamuona tena. So baadhi ya raia tayari walianza kudoubt tukidai kwamba huenda kimemkuta kitu kama cha King Bae, jamaa ambaye pia aliwahi kupewa nafasi kwa Zari the Boss Lady akitujuza kama shemeji yetu, kumbe huko ndani kulikuwa kuna vitu vingine vinaendelea. Wengine walisema kulikuwa kuna reality show, lakini wengine pia wakadai kwamba hawa ni baadhi ya watu ambao wamekuwa wakipenda umaarufu na wanamlipa pia Zari the Boss Lady ili kuwasaidia wao kwenda mjini. Hapa Tanzania kuna kitu kinaitwa kupeana attention au kiki, yani unakuwa karibu na mtu maarufu afu baada ya hapo kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako. Sema tunajua pia baadhi ya wasanii wetu ambao wamewahi kujihusisha na hizo mambo, namba zao zipo pia. Hiyo skendo pia ukasumba imewahi kuikumba pia lebo ya WCB kwamba walikuwa na katabia fulani hivi kakuwalipia baadhi ya wasanii kwa Bongo Movies, kwa watoto wa kike kutokea Bongo Movie wakiwa kama wapo kwenye mahusiano ili kuhakikisha mziki unakuwa unaenda, lakini baadaye tulikuwa tunashuhudia yanakuwa ni serious kabisa mahusiano, tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanawajuza. Nikijaribu pia kukukumbusha baadhi ya vitu ambavyo vinafanana na hicho kitu ambacho mimi nimeelezea. Juzi kati hapa Tunda Cappuccino, huyu hapa ni kipenzi cha Whozu kipindi hicho sasa, before hajaachana bwana alitujuza kwamba yeye na Whozu ile ilikuwa project tu, ilikuwa si mahusiano. Sema project ilizaa mahusiano na baadaye wakapata mtoto, lakini mwanzo ni kama Fred Vunja Bei alifanya ile kwa Whozu ili Whozu aweze kutrend. So sijui kama unanielewa hivi. Sema hiyo story bwana, nikielezea sana leo tunaweza tukakesha. Kuna time pia nikipata nitakaa hapa kwa ajili ya kujuza kile ambacho hufanyika kwa baadhi ya celebrity, ili mradi basi kuget tension. Sasa SA bwana, South Africa imekuwa ni furaha kwa mara nyingine tena kutokea kwenye ukurasa wa mwanamama mrembo Zari the Boss Lady, mama watano kutokea bondeni kwa Madiba, ambapo ameweza kushare baadhi ya video clip kali nzuri yenye mvuto kwenye ukurasa wake wa Instagram pale Insta story, akiwa na jamaa yetu shemeji yetu wa saa hii ambaye tunamfahamu na ni moja kati ya mamwamba ambao Zari alitujuza kwamba eti mwamba amemjuza kwamba yuko tayari kuonekana nyumbani kwao kutoa mahari, lakini pia yuko tayari kufunga naye harusi, yani inaitwa ndoa. Sasa bwana, hii hapo pia ni moja kati ya story ambayo iliwashangaza watu wengi, cause unajua Zari bwana ashawahi kufanya interview moja hivi na akasema kwamba ana wish pia kuwa kwenye mahusiano sasa hivi, kwa sababu ni kama hitaji fulani hivi la msingi kwa binadamu, unafahamu. So lakini alitujuza kwamba hana mpango wa kufunga harusi, yani kuolewa in short. Alisema hataki kuolewa, lakini anatamani kuwepo kwenye mahusiano. Watu wakajaji sana kwamba mbona kama unahalalisha hivi kudhini fulani hivi, because tunajua pia mahusiano bila ndoa, yani kitu kinaitwa wameoana halafu mnakuwa mnalala pamoja na vitu vingine. Hiyo ni kitu ambayo dini hakuna kitu ambayo inairuhusu. So jana ameendelea pia kushare momenti zake za furaha akiwa na bro yetu shemeji yetu anaitwa Shakib, jamaa ambaye pia wakati anajiingiza kwenye mahusiano kati yake pamoja na Zari the Boss Lady kulikuwa story nyingi sana, wakurungu wakidai kwamba eti jamaa ni kama mwanaye hivi Zari the Boss Lady yule wa kwanza, yeye anaitwa Rafael au vipi bwana, anaitwa Pinto. Yes, jamaa anaitwa Pinto, mtoto wake Zari the Boss Lady wa kwanza. Tukadai ana tukahoji pia inawezekana vipi yule Pinto kumuita huyu mwamba baba. Unajua Zari kwa age yake watu wengi wanahisi kama jamaa ambaye alikuwa anaendana naye na watoto wake wanaweza kumheshimu na kumuita mshua ni yule mwamba alikuwa anaitwa King Bae kipindi hiyo kama sikosei. Kidogo bro alikuwa anaonekana age imeenda. Sema Zari bwana, inaonekana wazee kama hawamtoshelezi, yani haenjoy kabisa kuwa na mahusiano na madingi zetu. Bana, that's why pia amekuwa anaaminia kinoma noma kuwa na mahusiano na watu ambao kidogo anakuwa Amewazidieje? Mimi sijui kitu gani ambacho vijana hufanya mpaka Zari amekuwa na enjoy kuwa nao kwenye mahusiano. So mimi nikujuze tu kwamba kama wewe ni mmoja kati ya mabro, ma sister pamoja na wazee wazazi, in short brothers and sisters ambao mna enjoy na mahusiano ya Zari the Boss Lady pamoja na jamaa yetu sasa hivi Shemela kutokea Uganda. Kwa bahati nzuri pia tunaambiwa kwamba hawa wawili bwana wanatokea huko Uganda nyumbani pamoko sasa hivi. Hivyo basi wewe sasa hivi ni moja kati ya watu ambao naamini utakuwa na enjoy na hii story kwa leo, cause penzi bado ripo. Juu ya zile story ambazo zilikuwepo kwamba hili penzi limekufa, basi zipuuze. Ni sawa tu na vile ambavyo unaweza kaambiwa nyumba hii haiuzwi, epuka matapeli. Bana, hivi ndivyo mimi ninavyokujuza kwamba penzi la Zari the Boss Lady pamoja na jamaa yetu bwana Shakib kutokea UG Uganda. Uganda bwana ni plus 256 au vipi? Nafikiri imekaa hivyo. Mtakuwa mna enjoy pia kuwa na penzi la watu ambao mnawaaminia bado wako pamoja na kila kitu bado kiko kwenye mstari. Nafikiri nimekujuza kitu muhimu ambayo ulitamani kuifahamu pia siku hii hapa ya leo. Make sure that unakuwa karibu na Hot Chamber, una subscribe lakini pia una turn on notification kengele ili mradi uwe wa kwanza pia kutazama info zetu mara pale ambapo zinakuwa zinatudondokea hapa mjengoni. Nafikiri pia utakuwa unatamani kuniandikia ujumbe wako sasa hivi tukaenda sawa, ikiwa leo ni fresh Saturday. Oh yeah, nimechapia kweli. Noma. Leo ni Thursday bwana, au vipi? Au no, ni Friday. Da. So kesi bwana, hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Hapa inaitwa Hot Chamber, nitumie ujumbe wako. Leo ni moja kati ya siku ambazo watu huanza kugundua kwamba nyumba ya Bukujelo bana huwezi kuipata. Sema kuna furaha fulani hivi ukiwa na Bukujelo inaweza ikasababishwa. Ikiwa ni weekend imeanza poa pia. Tuna celebrate tukiwa na mama yetu kipenzi, yeye anaitwa Zarina Hassani kutokea Uganda. Mimi naitwa Samba, endelea kuitizama, inaitwa Hot Chamber. Make sure that unanitumia ujumbe wako kupitia press, imeandikwa comment hapo down. Click then twende sawa, mimi nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa umenitumia. Sema sawa, see you next time.